Tulichokusudia kimetimia kwa asilimia 95. Mambo yanakwenda sawia na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali hicho cha mambo kwenda sawia kwa kiwango hicho. Sisi kwanza hatushindani na waandaaji wenzetu. Shauku yetu kubwa ni kuona waandaaji wote tunakuwa familia moja na kuseti standard ya mchezo huu ili tuweze kuvutia wadau wengi zaidi. Unaona? Kwa hiyo kushindana sio dhana yetu. Sana sana ushirikiano ndio kitu ambacho tunakihubiri zaidi na tunataka kukifanya. Labda nikuhakikishie tu kwamba tukimaliza pambano letu tunaenda kujiunga na wenzetu wenye pambano lao Dodoma siku ya tarehe 25, kwenda kuwatia moyo, kuwatia nguvu na kushiriki pia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba pambano limeandaliwa vizuri na niwakaribishe tena wapenzi na wanafamilia wa ndondi kuelekea pambano la kesho. Karibuni sana. Labda nikurudishe nyuma kama ni mfuatiliaji mzuri. Nafikiri katika mapambano machache ambayo tumeshiriki kuandaa au tumekuwa sehemu ya waandaaji yamefuata utaratibu na yamekwenda kwa wakati. Hatuna mpango sisi wa kuwaweka watu hapa kesho mpaka saa 6:30, saa 6:15. Nafikiri kama mambo yatakwenda vizuri, saa 6 kasoro usiku tutakuwa tumemaliza. Maana pambano la tarehe 4 sio la tarehe 5. Kwa hivyo ni watoe shaka wale wanaofikiri kwamba mambo yatakuwa yakichelewa, na pengine nitumie fursa hii kutoa rai ya kwamba waje kwa wakati. Ule muda tuliosema ndio huo huo muda tutakaoanza. Kwa hiyo kama unataka kuenjoy ni vyema ukaja kwa wakati, kwa sababu hatuna kuahirisha, hatuna kuahirisha. Kumbuka hii ni live TV show na ina muda ambao unalipiwa kwenye TV, si ndio? Kwa hiyo tutakwenda kwa muda, hakuna kuchelewa.